Siku zote tunaamini ya kwamba mtu anapokuwa na njaa huwa anahitaji chakula, eh?
Ndio.
Na tunaamini kwamba chakula kinapozidi basi au kwa mtu ambaye anatumia chakula kingi zaidi inaweza ikapelekea kwamba akapata matatizo mbalimbali ikiwemo kuvimbiwa na vitu kama hivyo.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini panapokuwa na maji, ukipeleka maji tena, naamini kwamba inaweza ikatokea mafuriko, eh?
Mm. Mm.
Kwa nazungumzia hivyo.
Ndio.
Kuna taarifa ya Ujerumani kuuza silaha nyingi zaidi katika nchi za Mashariki ya Kati, eh? Na ukijaribu kuangalia nchi za Mashariki ya Kati mara nyingi tunaona kwamba ni nchi ambazo zina vita. Sasa nikawa najiuliza kitu kimoja kwamba nini ambacho tunapaswa kufanya katika sehemu ambayo kuna vita. Umeona? Yaani kwamba mimi nakuchonganisha Hilda na Joe, lakini wakati huo nataka kurudi, yani nawachonganisha kwa kuwapa silaha. Umeona, eh? Yaani kwamba nyinyi mna ugomvi,
Mm. Bwana, mimi nawawezesha sasa silaha mpigane vizuri.
mpigane vizuri.
Mm.
Mpigane vizuri afu mimi nakuwa referee.
Nakuwa referee nakaa naangalia.
Mm.
Lakini wakati huo huo najitangaza kwamba nataka kurudi kwa ajili ya kuweza kuwasuluhisha. Umeona? Lakini tayari mimi ndo nimewapa silaha.
Na wakati wewe ndio uliwapa silaha.
Mm.
Kare.
Umeona? Alafu narudi nataka kukaa katikati kwamba sasa nataka kuwafanyaje, kuwasuluhisha. Kitu ambacho kijaribu kufikiria kwamba inakuwa ni dhahiri shairi kwamba upo kwa ajili ya kujinufaisha kwa vifo vya watu.
Ndio.
Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Sasa serikali ya Ujerumani imeidhinisha mauzo ya silaha yenye thamani ya zaidi ya euro bilioni 1 kwenye nchi zinazohusika na mizozo nchini Yemen pamoja na Libya. So kwa mujibu wa duru za Wizara ya Uchumi ya Ujerumani, silaha hizo ziliuzwa mwaka uliopita 2020 kwa jumla ya euro bilioni 1.16 hadi kufikia Disemba 17, 2020.
Mm.
Ujerumani ilisaini ruhusa ya kuuza silaha na vifaa vya kijeshi vyenye thamani ya euro milioni 752 nchini Misri. Sawa bwana.
Mm.
Sasa idhini hiyo pia ilitolewa kwenye kampuni za silaha za Ujerumani kwa mikataba yenye thamani ya zaidi ya euro milioni 305.1 kwa Qatar, zaidi ya euro milioni 51 kwa Umoja wa Falme za Kiarabu, euro milioni 23.4 kwa Kuwait na takriban euro milioni 22.9 kwa Uturuki. Vibali vilitolewa kwa Jordan ni jumla ya euro bilioni 1.7 na Bahrain jumla ya euro milioni 1.5. Tunafahamu kila mmoja uhusiano uliopo kati ya Libya pamoja na Yemen, eh?
Mm.
Ambazo ni nchi ambazo zinatajwa kuhusika katika mizozo ya Yemen pamoja na Libya tangu mwishoni mwa mwaka 2014. Utakumbuka kwamba muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia umekuwa ukiungwa mkono serikali katika mapambano dhidi ya waasi wa Kihouthi ambao wanaungwa mkono na Iran. Sasa muungano huo unajumuisha Umoja wa Falme za Kiarabu, Misri, Kuwait, Jordan pamoja na Bahrain. Kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba Ujerumani kujitokeza na kusema kwamba wanataka kuingia kusuluhisha mgogoro kati ya nchi hizi ambazo ni hasimu au nchi hizi ambazo zina migogoro. Umeona bwana?
Sawa.
Sasa na maswali kadhaa ambayo nataka kuyajua kuhusiana na hizi nchi za Mashariki ya Kati, lakini kwa nini nchi za Mashariki ya Kati kunakuwa na machafuko, lakini pia kuhusiana na serikali ya Ujerumani kuuza silaha katika nchi hizi alafu bado wao wanakuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuweza kutafuta suluhu. Sasa tupo na Dr. Abdurazak Amir ambaye pia ni Sheikh Abdurazak Amir. Sasa hivi ana Dr. Njoe ametunikiwa udokta. Sheikh Abdurazak sasa hivi ni dokta.
Okay. Eh bwana.
Umeona? Yes.
Mm.
Tuko naye kwenye line. Dr. Abdurazak Amir, habari za asubuhi.
Nzuri sana, nashukuru sana.
Naam, karibu sana. Tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na Ujerumani kuuza silaha katika nchi za Mashariki ya Kati.
Naam.
Kwa mtu ambaye anasikiliza sasa hivi, tunapozungumzia nchi za Mashariki ya Kati ni nchi zipi hizo?
Kwanza kabisa nashukuru sana kushiriki pamoja katika kipindi chako hiki kwa mara ya kwanza katika mwaka huu mpya. Ikiwa swali ni kuhusu Mashariki ya Kati, Mashariki ya Kati kwa hakika ni mkusanyiko wa baadhi ya nchi zilizokuwa katika bara la Asia na hasa Asia Magharibi, na baadhi ya nchi au tuseme hasa Misri ambayo iko kaskazini mwa bara la Afrika na yenyewe pia inaingia katika Mashariki ya Kati. Huu ni mgawanyo wa kisiasa hasa ambao ulikuwa na malengo maalumu. Kwa hivyo utaona kuna nchi takriban 16 hivi zinaingia katika nchi za Mashariki ya Kati ambayo ni Iran, Iraq, Saudia, Kuwait, hizo falme za Kiarabu, Turuki pia inaingia, kuna Misri, Syria, Jordan wa Palestina, Bahrain, nchi takriban 16 zinaingia katika nchi za Mashariki ya Kati, pamoja na Misri ambayo iko kaskazini mwa bara la Afrika.
Mm. Mm.
Na kwa nini nchi hizi kila kukicha kunakuwa na machafuko? Mfano mzuri ni Yemen.
Naam. Bila shaka machafuko yanayotokea katika eneo la Mashariki ya Kati ni kwa sababu ya sababu nyingi sana, lakini kuna sababu kama tatu hivi za msingi. Kwanza ni eneo muhimu sana la nishati. Duniani kuna vita vikubwa sana kuhusu masuala ya nishati, na nishati hapa tunazungumza zaidi kuhusu gesi, tunazungumza zaidi kuhusu mafuta ghafi. Na utaona kwamba baadhi ya nchi kama katika Falme za Kiarabu, Abu Dhabi ni nchi ambayo ina gesi nyingi, ina mafuta. Utaona Saudia, utaona Kuwait ina mafuta mengi, utaona kina Qatar, utaona Irani, utaona Iraki ni katika nchi ambazo zina mafuta mengi sana na ndio wazalishaji wakubwa wa nishati hizi. Kwa hivyo moja katika sababu ni hizo, lakini pia kwa sababu kuna nchi nyingine kama Yemen, utaona si nchi ambayo inaweza ikazingatiwa kwamba ni tajiri, au kama nchi kama Syria vile vile haiwezi ikazingatiwa kwamba ina nishati hizo tulizozitaja. Kwa hiyo utaona mbali na nishati kuna sababu nyingine ya kwamba ukanda huu kwanza ni ukanda ambao ni wa masoko ya nchi za kimagharibi, kwa sababu bidhaa nyingi sana na huduma, bidhaa na huduma nyingi zinauzwa katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ni soko kubwa la kimataifa la mabeberu. Lakini nukta ya tatu ambayo inaweza ikaingiza Yemen ni sababu za kistratejia. Na hili pia linahitajia mazungumzo marefu sana sana, pengine kipindi zaidi ya kimoja, kwa sababu panazingatiwa sana suala zima la usalama, hasa usalama wa Israel. Na mara nyingi pamekuwa na mvutano pale wa kila mmoja kutaka ushawishi. Nchi za kimagharibi hasa Marekani zimejaribu sana kuwaonyesha Waarabu kwamba adui yenu sio Israeli, adui yenu ni Iran.
Okay.
Na Irani amekuwa na yeye akifanya jitihada za kutafuta ushawishi wa kieneo katika eneo lile. Utaona ushawishi wake Syria, utaona ushawishi wake Lebanon kiasi fulani kwa kupitia Hizbullah. Utaona vile vile ushawishi wake kule Yemen, hasa kupitia makundi haya ya Mahuthi, Al-Houthiyun. Kwa hivyo utaona kwamba na Iraki pia Irani ina ushawishi mkubwa. Sasa huu ushawishi pia ni tishio kwamba kesho inawezekana kabisa Irani akawa na ushawishi katika nchi nyingi za Mashariki ya Kati, akawanyima maslahi yao.
Mm.
Kwa hivyo wamejaribu sana kuwavalisha Waarabu, nasema hasa Waarabu, miwani ya kuweza kuona sasa kwamba adui mkubwa sio Israel bali ni adui mkubwa ni Iran. Kwa hivyo Yemen ni kama kinyang'anyiro, ni sehemu ambayo kwa upande mmoja Irani ina ushawishi na kwa upande mwingine Saudia na falme za Kiarabu na baadhi ya nchi za Mashariki ya Kati zina ushawishi pale, japokuwa falme za nchi za Kiarabu wameondoa majeshi yao, lakini kwa kiasi kikubwa sana wanaunga mkono Saudia na kile kinachofanyika pale. Kwa hivyo ni masuala ya kistratejia na kupigania ushawishi katika eneo lile, kuwa na ushawishi, uwezo wa kusema alafu watu wakaitikia.
Mm.
Hili lina nguvu sana kimataifa.
Tangu mwaka 2014 tumeona kwenye mzozo wa Yemen na Libya, na moja kati ya kundi ambalo limekuwa likitajwa ni kundi la Kihouthi, na watu wanazungumza kwamba huenda kundi la Kihouthi limepandikizwa na nchi zilizoendelea. Labda kuna ukweli wowote katika hili?
Sidhani hata kidogo, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna mitazamo ya kiitikadi, ya kiideolojia. Mahuthi ni Mashia, japo Mashia wa madhehebu yanayoitwa Zaidia, maanake makundi ya Mashia yako Ithna Sharia, yako Zaidia na mengine. Hawa Mahuthi ni baadhi wachache ni Maithna Sharia na wengi ni Mazaidia. Na Irani ni Shia vile vile, Iraq ni Shia, Majority ya wakazi na wananchi wa Bahrain ni Shia. Baadhi ya wakazi wa Saudia katika maeneo yanayoitwa Mantiqatu Sharqia ni Mashia, kule alipouliwa yule Ayatollah Nimr. Kwa hivyo kuna ushawishi wa kiitikadi vile vile huko, na kila mmoja anafahamu kwamba nchi za kimagharibi ziko dhidi ya Mahuthi na zinaamini kwamba Mahuthi ni watu dhidi ya amani, ni enemies of peace. Hivi ndivyo wanavyowaita. Kwa hivyo jitihada zote hizi ni kuhakikisha kwamba Mahuthi hawashiki mamlaka, hawapati mamlaka katika nchi ya Yemen, kwa sababu wakipata mamlaka yale watakuwa na uhusiano karibu sana na Irani ambaye anatizama ndio adui mkubwa, anaitishia maslahi ya nchi za kimagharibi katika Mashariki ya Kati.
Na Dr. Abdurazaki, tumeona kwamba serikali ya Ujerumani, taarifa ni kwamba imeidhinisha mauzo ya silaha yenye thamani ya zaidi ya euro bilioni 1 kwenye nchi hizi ambazo zinahusika na mizozo nchini Yemen pamoja na Libya. Lakini kuna taarifa kwamba wanatafuta suluhu ya kuondosha hiyo migogoro. Labda katika hili kuna usahihi wowote kwa Ujerumani inachokifanya?
Kwa hakika hakuna usahihi, lakini jambo ambalo halijulikani na wengi ni kwamba katika biashara kubwa duniani ni biashara ya silaha. Na ukweli hizo taarifa ambazo unazizungumza za Ujerumani, Ujerumani ni katika wauzaji wa silaha wakubwa, lakini Marekani ndio muuzaji namba moja mkubwa wa silaha duniani, na Mchina na Mrusi, pia Mjerumani, Mfaransa na wengine, lakini wanaoshikilia namba za kwanza kabisa na kina Marekani. Sasa silaha zinauzwa kiasi kikubwa, na ndio maana nikasema kwamba moja katika sababu za kuwa Mashariki ya Kati imekuwa ni kinyang'anyiro, ni maeneo ya mapambano mara kwa mara, ni kwa sababu ni soko la huduma mbalimbali zinazozalishwa na Marekani na nchi za kimagharibi, lakini soko la bidhaa. Katika bidhaa namba moja zinazouzwa kwa wingi Mashariki ya Kati ni silaha. Na kuwepo kwa migogoro na mivutano na ile hali wanaoita Waingereza hostility, hali ya wasiwasi na woga baina ya Israeli na nchi zinazozunguka na kuwepo na Irani pale. Hii hali vile vile ina create market, inatengeneza soko, soko la silaha. Kwa hivyo ni soko kubwa la silaha, lakini si tu kwamba silaha hizi zinauzwa Mashariki ya Kati tu, zinauzwa duniani kote, na hata ukitizama kwa taarifa ni kwamba mwaka 2020 kiwango cha mauzo ya silaha duniani kimepanda kwa asilimia kadhaa, lakini Marekani vile vile yenyewe peke yake imeweza kuongeza biashara ya silaha kwa mwaka jana kwa asilimia 2.8. Wauzaji wa silaha wa Marekani duniani ni mkubwa sana, na kama wangekubaliana juu ya aina ya ndege za kijeshi ambazo zilikuwa zinatakiwa kuuzwa kwa falme za Kiarabu ambayo zinafahamika kwa jina la F-35, ambapo yeye Trump alishapitisha kwamba ziuzwe, lakini wakawa wanaongojea baraza husika liweze kupitisha, na kuna upinzani kama ambavyo katika Washington Post pameandikwa makala mbalimbali za kupinga kuuziwa falme za Kiarabu. Lau kama wangeuziwa hii F-35, basi mwaka jana ingekuwa ndio mwaka ambao Marekani imeweza kufikia kiwango cha juu sana cha uuzaji wa silaha, kwa sababu kabla ya hapo F-35 waliuziwa wa Japani kwa gharama kubwa sana ya mabilioni ya dola. Nataka kusema tu kwamba hii ni biashara kubwa sana, na ndio tukatoa takwimu mara nyingi sana kama alivyosema Dr. Francis Mulwa, mwandishi mmoja wa Kenya, kwamba uzalishaji wa silaha ni mkubwa sana, haulingani hata kidogo na uzalishaji wa chakula. Silaha lau kama zingekuwa chakula kinazalishwa kama silaha zinavyozalishwa, pasingekuwa na umaskini wala njaa duniani. Kwa hivyo sababu kubwa ya Ujerumani kuuza ni kwa sababu yale ni masoko na kuna ushindani baina ya nchi za kimagharibi kuhusu masoko ya Mashariki ya Kati katika kuuza bidhaa mbalimbali na huduma ikiwemo silaha. Kwa hivyo Ujerumani kama amepata fursa hiyo, wako wengi wanaouza na muuzaji mkubwa zaidi ni Marekani.
Labda Dr. Abdulrazaki, kwa haraka haraka tu, kuna watu wawili ambao wanawaangalia, mmoja wa Libya lakini mwingine wa Misri. Kwa upande wa Libya namwangalia Waziri Mkuu Fayez al-Sarraj ambaye ni moja kati ya watu ambao wanaonekana wana msimamo mkali sana, lakini katika upande wa Misri kuna mbabe wa kivita Khalifa Haftar. Labda kwa watu hawa wawili, unadhani ni nani ambaye anaweza akawashawishi wakaweza kuelekea katika mrengo ambao hauna vita?
Nadhani labda tuanze na hiyo Libya. Huyu Khalifa Haftar si wa Misri, ni wa Libya pia. Khalifa Haftar ni wa Libya na yeye ni mmoja katika viongozi wa makundi yanayopambana pale. Na mimi napenda tu kudokeza kitu kimoja hapa cha ajabu, kwa sababu Rais Obama baada ya kumaliza kipindi chake cha urais cha miaka 8 Marekani, alianza kuandika kitabu chake na kikatoka kitabu kuhusu historia yake katika utawala. Katika vitu alivyoviandika vya ajabu katika kitabu chake ni kwamba wao wameingia Libya wakafanya walioyafanya, lakini katika mambo yanayomsikitisha ni kwamba hawakuwa na mikakati mizuri ya wazi ya kwamba baada ya kumwangusha Gaddafi watafanya nini. Of course mikakati ya kupora rasilimali kama vile mafuta, hiyo ni endelevu na ipo na wanaendelea kuchukua mafuta, na mara nyingine, ndugu yangu, kitu cha ajabu, mara nyingine hawachukui mafuta kwa njia ya kutoa fedha, bali wanatoa silaha, badala yake wanapewa mafuta. Kwa hivyo haya makundi yanayopambana kule, makundi mbalimbali yote yana silaha, na silaha ile wamepewa kwa maana ya kwamba waachie fursa ya mafuta kuweza kutoka. Sasa katika mambo yanayoshangaza katika kitabu cha Obama, A Promised Land, na nashukuru kwamba kitabu hiki kiko katika mitandao, lakini kipo katika baadhi ya library, bookshops zetu hapa. Nimekiona mara ya mwisho wiki jana katika moja ya bookshops katika airport ya Dar es Salaam pale kinauzwa, na hata katika mitandao unaweza ukakiona pia ukakisoma. Ameonyesha namna ambavyo ameshangazwa na namna walivyoingia, lakini bila kuwa na mikakati ya kwamba sasa baada hapo wafanye nini, maanake uwezekano wa kuweza kudhibiti yale mazingira atakayotokea baada ya kuanguka kwa Gaddafi. Sasa pale kuna mafuta mengi na yanakombwa na nchi za kimagharibi, na mara nyingine hubishana, wakakaa mezani wakaona hata mwingine anakomba zaidi, lakini kwa hakika haya ndio malengo yao. Lakini ukija kwa upande wa Misri pale kuna bwana Sisi ambaye huyu ni askari, na kabla ya Sisi alikuwepo na Muhammad Mursi aliangushwa, lakini kabla Muhammad Mursi alikuwepo Mubarak ambaye naye ni askari ambaye alikuwa ni pilot wa ndege za kivita. Sasa pale Misri kuna sinema kidogo kubwa, kwa sababu Misri ni katika vitovu vya harakati za kimagharibi katika kudhibiti Mashariki ya Kati, na ndio maana aliposhinda kidemokrasia Muhammad Mursi, nchi za kimagharibi hazikutulia wala hazikukubali kwamba zitulie, kwa sababu moja, katika harakati ambazo zimejaa pale Mashariki ya Kati ni harakati za Muslim Brotherhoods. Muslim Brotherhoods ambaye Muhammad Mursi alikuwa ni katika Muslim Brotherhoods. Ni harakati zilizoanzia kihistoria miaka karibu 90 iliyopita pale Misri na bwana mmoja ambaye ni marehemu akiitwa Hassan al-Banna. Hizi ziko katika nchi takriban 50, 50, 50 na maeneo mengine zimefifia, mengine zinaonekana kama zimekufa, lakini harakati zilizokuwa zikiogopwa sana. Na labda kwa kufahamu tu ni kwamba ukizungumza Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki ni katika Muslim Brotherhood, ametokana na ideolojia za Muslim Brotherhood. Yeye ni katika Muslim Brotherhood. Ukizungumza Hamas, kina Khalid Mishal, viongozi wa Hamas Palestina, ni Muslim Brotherhood. Syria kabla ya Bashar al-Assad, baba yake Hafidh al-Assad aliweza kusuppress vile vikundi vya Muslim Brotherhood, na nchi za Middle East takriban zote na zaidi ya Middle East zina makundi ya Muslim Brotherhood ambayo yako chini ya uvungu, yanakuwa taratibu, yana malengo ya kushika dola. Kwa hivyo nchi za kimagharibi zinafahamu Hilo, na ndio maana Mohamed Morsi hakupewa fursa ya kuweza kutawala kwa muda mrefu. Lakini sasa tufahamu kwamba katika nchi za kwanza kuweza kufungua mashirikiano na mikataba ya amani baina yao na Israeli ni Misri. Ndio ilifungua milango ya Waarabu kuona kwamba kuna uwezekano wa kuishi pamoja na Israeli bila mapambano, kwa amani, na ndio Anwar Sadat alikuwa rais wakati ule akauawa na makundi ya watu waliokuwa wakipinga msimamo ule. Nachotaka kusema kwamba katika sababu za kistratejia ndio utaona kwamba kuna kile kinachoitwa muamala wa karne ambao Trump ameuanzisha miaka karibuni alipokuwa katika utawala miaka 4 ile, na akahimiza jambo hilo na akaweza kuhamisha ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv kwenda Jerusalem, kuonesha kwamba namna gani anaunga mkono uwepo wa Israel na Israel kuwa ni dola linalotambulika. Sasa ukisoma kwa mfano fasli ya 25 ya kitabu cha Obama, utaona namna anavyoshangazwa Obama juu ya ushawishi wa Wazayuni Israel kwa Marekani, kwamba kadri gani wana ushawishi mkubwa juu ya nchi ya Marekani, na kwamba Marekani inafata bendera na upepo wa Israeli. Israeli inavyoamua Marekani huwa inafuata. Ameandika haya kwa kirefu na ameonyesha mshangao wake, kwa sababu mwanzoni amemponda sana Benjamin Netanyahu, amemponda sana kwamba ni mtu kadha na kadha, ana misimamo mikali na anachukia sana Wapalestina, ni mtu hivi na hivi, hajui kwamba ametoa wapi haya karithi kwa baba yake au ni mazingira tu aloishi. Amezungumza kwa kebehi za namna hiyo. Lakini hatimaye akaonyesha mshangao wake juu ya baadhi ya mambo ambayo ni kinyume na maslahi ya Marekani, lakini Marekani hukubali kwa sababu tu ya kuridhisha Israel. Ndio maana nasema kwamba kuna sababu za kistratejia za kuijenga Israel kwa sababu ya Israel kuwa na ushawishi mkubwa sana katika Marekani, ndani ya Marekani yenyewe.
Sawa sawa.
Naam.
Tukushukuru sana Dr. Abdurazak Amir Juma kwa mchangano wako huo, na bila shaka sasa tumekwisha kuelewa kwa undani zaidi kuhusiana na Mashariki ya Kati, lakini pia mizozo mbalimbali ambayo inaendelea.
Asante sana.
Shukran sana. Yes, huyo ni Dr. Abdurazak Amir Juma kama tulivyokuwa tunazungumza naye kuhusiana na Mashariki ya Kati, kwa sababu watu wengi walikuwa wakisikiliza Mashariki ya Kati na wasielewe kwamba Mashariki ya Kati ni nchi gani, ni kitu kama nini, lakini pia
Ni kitu kama nini?
Lakini pia nilikuwa najaribu kuwaza, katuelezea kwa kifupi sana kuhusiana na Mashariki ya mbali.
mizozo mbalimbali.
Mashariki ya Kati, nikawaza Mashariki ya mbali inahusisha nchi kama nini vile.
Ndo swala la kuja kumuuliza tena hapo, Mashariki ya Kati, Mashariki ya mbali, na utakuja kuuliza Mashariki ya karibu.
Nitaongelea pia na Mashariki ya Karibu.
Mna matatizo mengi.
Bwana basi sawa, tunarejea kwa ajili ya kuendelea mambo mengine. Kwa ajili ya kuendelea.